Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Zaburi ya 95, hii ni zaburi ya mwaliko inayowakumbusha wana wa Israeli wasio na mioyo migumu waisikilize sauti ya Mungu, na wanakumbushwa kuhusu wazee wao kule Meriba. Kule Meriba, kati ya wazee wao waliohusika katika kutokumtii Mungu ilikuwa ni Musa. Musa alipoambiwa agonge majabali, mwamba, utoe maji, alifanya mara mbili, tena akafanya kana kwamba ni yeye amefanya. Na ile tukio aliadhibiwa na aliambiwa na Mungu kwamba hataingia katika nchi ya ahadi. Wale wote ambao walikuwa wakaidi pamoja na Musa kwa kweli hawakuingia nchi ya ahadi. Hii ndiyo hali ya kutokumtii Mungu, tunaweza kusema ukaidi. Hii hali tunaisikia pia kwenye somo la kwanza ambapo Yeremia anawaambia wana wa Israeli wamekuwa na shingo ngumu, tena wamekuwa wagumu kuliko hata wale wazee wao. Ndugu zangu, siku zote unapoanza kutokumtii Mungu, unapoanza ujeuri na ukaidi, kutokusikiliza, kiburi, yani ni chanzo cha kutokufanikiwa. Hata wanasema usipoheshimu mkubwa utavunjika mguu, asiyesikia la mkuu atavunjika guu. Yaani kuna watu tunavunjika kila siku kwa sababu ya kutokusikiliza. Yaani mambo hayafanikiwi, mambo hayaendi kwa sababu ya kutokumsikiliza Mungu. Unapoanza jambo kwa unyenyekevu na kwa utii, ndio mwanzo wa baraka na mafanikio. Lakini unapoanza kujitutumua na kuonyesha kiburi na kuonyesha ubabe, ndio mwanzo wa maanguko kwa wengi. Katika somo la Injili tunakutana pia na kiburi kikubwa tena cha watu wasiopenda kusikiliza, wasiotaka kumsikiliza Yesu. Hawa ni wana wa Israeli, Wayahudi wamekataa kumsikiliza Yesu, wako tayari kumsifia shetani kuliko kumsifu Mungu. Wanasifia Beelzebuli, mkuu wa pepo. Sifa za Mungu zinaenda kwa shetani. Ndugu zangu, hii ndiyo athari ya kiburi na kujiona kwamba naweza kila kitu. Hawa Waisraeli walikataa kukiri uwezo waliokuwa nao Yesu. Ndugu zangu, sisi nasi tumuombe Mungu atusaidie. Kuna wakati tunaweza kuwa na kiburi, tukawa na chuki, tukashindwa kukiri uwezo wa Mungu, tukawa tayari kusifia shetani. Tumeona ndugu zetu wengi wakijitahidi, wengi wakijenga nyumba, wengi wakinunua magari, wengi wanahangaika, wanajitahidi kwa kweli. Mungu anawasaidia. Wengine wanakopa mikopo, wengine wanadaiwa benki, lakini hatujui, hawatuambii kwa sababu sio kitu cha kutangaza. Sasa ndugu zangu, wapo ambao wameishia kumsifia mganga, wengine kusema kwamba wameenda Freemasoni, wameshindwa kumsifia Mungu. Mungu ana uwezo wa kumsaidia mtu akapata gari, Mungu ana uwezo wa kumsaidia mtu akapata nyumba. Kwa hiyo tujiombee na sisi ili tuweze kuwa na roho ya unyenyekevu ya kukiri baraka za wenzetu, tusije tukamsifia shetani, badala yake tumsifu Mungu kwa sababu ya baraka alizowapa wenzetu. Lakini tusisahau kumsikiliza Mungu. Mungu ni kila kitu, lazima tumsikilize. Ingekuwa heri leo tuisikie sauti yake, tuache viburi vyetu, tuache kujiona kwetu, tumsikilize, tukae kinyenyekevu, yeye atatupa.